Dogo kabisa la shilingi 500 tu hadi 2000, watu wanajishindia hadi milioni 30 ndani ya dakika 2. Lakini pia tuna kibubu jackpot ambacho tumekianzisha kila Ijumaa, watu wanajishindia pesa, na tumeendelea pia kutoa pesa katika jackpot inayochezeshwa kila Jumapili ITV saa 3:30 usiku. Sasa Jumapili iliyopita kwenye jackpot ya Cheza Pesa tulifanikiwa kutoa milioni 15, ambapo milioni 1 tuliigawana kwa Watanzania 10 na milioni 10 ilikwenda kwa Bwana Florence Mnyambo kutoka Ukonga, Dar es Salaam, na milioni 3 ilienda kwa Bwana Nderingo Kisanga wa kutoka Dar es Salaam. Na kwa sababu wote wametoka Dar es Salaam, basi washindi wetu tunao hapa. Huyu ndo Bwana Florence, milionea wa milioni 10, na Bwana Nderingo wa milioni 3. Ni wasitu wa Tanzania, muendelee kucheza, wenzenu wanajishindia mamilioni ya pesa. Kampuni namba ni 551551. Unaweka namba zako 5 za ushindi na unajishindia pesa kama mamilionea unawaona hapa mbele. Kwa hiyo tuko nao na ni vizuri wao wenyewe wajielezee furaha yao ni jinsi gani walivyopata habari kwamba wameshinda na ilikuwaje na walicheza vipi na mambo kama hayo. Kwa hiyo karibu sana. Nianze na Bwana Florence.
Asante. Asante.
Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Florence Mnyambo. Natokea Ukonga Mombasa, hapa hapa Dar es Salaam. Najishughulisha na kazi za ufundi, welding. Wakati huo huo mimi ni dereva wa magari tofauti tofauti. Huu mchezo wa Cheza Pesa huwa naucheza na nilishajiwekea malengo yangu kwamba ngoja na mimi nifanyeje niwe naucheza, kwa sababu hii kitu inayotoka hii niliona ni lili kweli. Ingawa upande wa pili unasikia maneno nakwambia labda sio kweli, lakini unaamua ucheze kwamba ngoja tu nicheze, huenda kwa unacheza. Siku nyingine ukicheza unarudishiwa lile dau uliloweka, siku nyingine unarudishiwa mara mbili yake, unakuta tena unairudisha tena, unakuta inaliwa. Unachukulia poa tu. Hasa Mungu si Asumani, ilikuwa Jumapili ile. Mimi nilikuwa zangu kweli Jumapili sijatoka, nilikuwa zangu nimepumzika pale mida ya nahisi ilikuwa jioni hivi. Nikapigiwa simu na Jacqueline alijitambulisha. Basi lakini alivyoniambia Cheza Pesa nikadoubt kwa sababu nilikuwa kwenye feeling zangu nini na nini, nikaona anyway ngoja nimsikilize kwa sababu alisema atanipigia tena. Alafu baadaye ndo akanipigia. Baadaye ndo alinipigia na Hisi Mona Lisa. Sauti yake naijua vizuri kwa sababu nilikuwa namfuatilia kipindi yuko kwenye uigizaji wa movie. Basi lakini na doubt, lakini kasema anyway, kasema basi ndo akanipa taarifa za ushindi. Nikafurahi kweli yani, nilifurahi ile yani sijui nikwambieje. Yani nilifurahi mpaka mwenyewe yani mpaka nikasikia yani pale kulikuwepo na mashine ya BP ile, ningepima ningelikuwa sijui na 180 kwa 90, sijui kwa 120. Kwa hiyo taarifa nikazipokea hivyo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hapo nyumbani, naye akanipa moyo akasema ni kweli kama Mona Lisa mwenyewe kakupigia, afu na sauti yake unaijua. Basi nikamwambia kama kanipigia yeye. Kwa hiyo baadaye akasema watakupa maelezo ya jinsi gani mambo yatakavyokaa. Kwa hiyo nikawa nimeipokea hiyo furaha yangu. Akasema kama Mungu kanijalia akanyoshea mkono hivyo, basi malengo yangu naweza yakatimia.
Sawa, wewe ni welder. Kwa malengo ambayo umetamani kuendeleza ni yapi katika maki hizi zimekuja tu? Sasa malengo yako umejipangia na utazitumia vipi 10 million?
10 milioni ni nyingi, lakini kwenye matumizi unaweza ukashangaa unaiona ni ndogo. Ila kuitamka ni nyingi, lakini kianza michakato ni ndogo. Kwa sababu pale mimi ni fundi, nilikuwa malengo kabla sijayapata hizi hela, nilikuwa na plan niwe na tengeneza hizi iron furniture, mfano viti, vitanda, yana hizi nani enga enga za nani, yani ambazo nazikutaga zinauzwa ambazo mnasema mnanunua kwa Wachina. Sasa mimi bora niwe natengeneza za kwangu afu naziweka kwenye quality fulani, afu mtu akija pale ananunua kama kitanda cha chuma, Mali ambayo at least haiozi haraka. Leo na kesho najua huyu asipokuja leo kesho atakuja. Kwa hiyo pale najua nitakita zaidi, nitaongeza. Najua pale hela inaweza kaongezeka. Alafu sehemu ya pili kuna kibanda kangu kidogo, na mimi nitoke kwenye maisha ya kulipa lipa kodi, si unajua.
Kipaimara, Mungu akawa amenisaidia katika hilo. Mimi mwenyewe hapa najishughulisha na kazi ya ufundi, fundi redio, fundi TV, ndio kazi ninazofanya Kimara pale. Na hii hela itanisaidia katika kuendeleza ofisi yangu, niboreshe ofisi yangu na mambo ya mtoto shule. Ndio malengo yangu niliyopangia ndio haya.
Labda utuambie ulikuwa unacheza ukiwa na dhamira gani, kwamba upate hela ya mtaji ama ulikuwa unacheza kujaribu ama upate pesa za kukusogeza?
Mimi nilikuwa nacheza kwa ajili ya kubahatisha bahati yangu, kama bahati itatokea nipate hela yangu ya kuendeleza ofisi yangu na kuendeleza familia yangu.